Drive there in Kabarnet. Let's take you to Laikipia now, where Deputy Governor John Mwaniki has dismissed civil societies and politicians who have been accusing the government of using civil servants in the popularizing of the Constitutional Amendment Bill 2020. Mwaniki says the Constitution is a document for all Kenyans and a supreme law that establishes the civil service, who should be at the forefront of the campaign to ensure BBI reaches everyone.
Nilisoma wakati ilitolewa na nikasikia inanisaidia sana, kwa sababu nakumbuka mwaka ule wa 17 watoto wangu walifukuzwa huko, hata sasa wako Nakuru wakilamba huko. Sasa nikaonelea hii kwa vile itatusaidia kuwa kitu kimoja, si uwe Mumeru, Mkikuyu nini, tuwe tukikaa mahali popote. Mimi nikaonelea ni mzuri, nimeweka kidole.
Tumekuwa na hiyo shughuli ya kuletewa maneno ya BBI, tumefundishwa na nimeisaini juu sijaona makosa yake, na tumesomewa vizuri na nimeona na mimi mwenyewe nimeweka saini.
It is not only the civil servants who are involved or should be involved. Even the religious group is involved, civil service, so civil society is involved, the political class is involved. There is no monopoly of who should be involved here.